Ni harakati za kuweka ardhi tayari kwa ujenzi wa bandari kubwa nchini. Itagharimu zaidi ya dola bilioni 5 na Kenya na matumaini kuwa bandari ya Lamu itaiweka katika mstari wa mbele wa kunufaika na biashara inayoongezeka katika kanda hii. Lakini miaka 4 baada ya kuzinduliwa, utekelezaji umekuwa polepole, na ujenzi wa pekee ambao unaendelea kwa sasa ni nyumba hizi zitakazotumiwa na maelfu ya wafanyikazi watakaotumika hapa. Hakuna mengi ya kuona kwa sasa, lakini hapa niliposimama ndipo bandari itakapokuwa. Katika awamu ya kwanza kutakuwa na ujenzi wa maeneo matatu ya kuegesha meli, na hapa barabara ya kilomita 2 ambayo itaelekea katika barabara, reli na vile vile kiwanda cha usafishaji wa mafuta kitakachokuwa na uwezo wa kusafisha hadi bareli 120,000 kila siku. Ni mbwembwe huku viongozi wa Afrika Mashariki wakizindua mradi huu maarufu kama LAPSSET mwaka 2012. Lakini Ethiopia sasa imechagua Djibouti kama njia itakayotumia katika ujenzi wa bomba lake la mafuta, huku mapigano ya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan Kusini yakisimamisha kwa muda kuhusika kwa nchi hiyo.
Get the correct depth.
Licha ya Uganda kutia saini mkataba wa awali na Kenya kwa ujenzi wa bomba lake la mafuta, nchi hiyo pia imeamua kuendeleza mipango hiyo kupitia Tanzania. Lakini Kenya inasema hatua hizo hazitaathiri kwa vyovyote mipango yake.
Sisi kama nchi za East Africa tuko na biashara nyingi sana. Uganda wanafanya biashara na Wakenya, Wakenya wanafanya biashara na Uganda, naye Tanzania pia inafanya biashara na Kenya na Uganda. Kwa hivyo miundo misingi yeyote ambayo inaweza elekezwa port yeyote katika East Africa bado ni biashara ambayo tunaona kwamba bado iko kwenye kitungi kile cha Afrika Mashariki.
Mradi mwingine ambao umepata pigo ni ule wa ujenzi wa reli mpya ambayo ilitarajiwa kupitia Kenya, Uganda, Rwanda na hatimaye Burundi. Lakini hivi majuzi Rwanda imejiondoa ikisema itatumia njia ya Tanzania ambayo gharama yake ni afueni. Rais Uhuru Kenyatta ambaye alizuru eneo ambalo ujenzi umefika amewataka Wakenya kutoitisha fidia kubwa kutokana na ardhi yao.
Kuwaomba wenzangu, tafadhalini, tusiwe tusasababisha tushindwe kujenga viwanda, tushindwe kujenga reli, barabara, stima na mambo yale mengine kwa sababu ya mambo ya compensation. Mambo haya yakijengwa, hii project zikifanyika, zitasaidia kila mwananchi ambaye anaishi karibu na hizo.
Wadadisi wanasema masuala ya usalama, ufisadi na gharama kubwa ya miradi imechangia katika Kenya kupoteza nafasi hizo.
The key lesson is to do an overhaul of how we do mega projects, right from procurement to sourcing for funding, to rolling them out so that we have clear timelines, we have a clear procurement process, we have everything being done clearly from land acquisition to the politics that surrounds projects, the inflation of costs.
Funzo hapa ni kubadilisha kabisa mfumo mzima wa miradi hii mikubwa, kuanzia kwa utoaji wa zabuni, suala la ufadhili na jinsi inavyotekelezwa ili kuwe na muda unaotambulika wa kuimaliza. Pia suala la ardhi ni lazima lishughulikiwe na siasa pia zinazozunguka miradi kama hiyo, mbali na suala la kupandishwa kwa gharama. Nadhani tunahitaji kuanzisha mfumo mpya kabisa.
So I think we just need to come up with a new framework.
Miradi hii mikubwa ilitarajiwa kubadili kabisa maisha wa Kenya wa kawaida na kuimarisha uchumi wa taifa hili ambalo ni kubwa zaidi Afrika Mashariki. Lakini huku Kenya ikiendelea kukabiliwa na madai ya ufisadi na gharama kubwa ya miradi, majirani wake wameamua kuangalia kwingineko kukidhi mahitaji yao. Emmanuel Igunza, BBC, Lamu.